ATAPE Karatu Net Event 2022. Ukweli unaotuweka huru. Basi tukaribie kwa ajili ya kipindi chetu tena, na kabla ya kuanza tufumbe macho kwa ajili ya kuomba. Baba mwema, asante. Tunakushukuru kwa siku hii nzuri, jina lako litukuzwe. Tunaomba Roho wako awe nasi akatuangazie kwa jina la Yesu, amina. Tunajifunza ustaarabu leo. Kutabasamu ni ustaarabu pia. Kutabasamu. Sasa watu wananiambia mara nyingi kwamba nijitahidi kutabasamu pia. Bahati mbaya masomo yangu yote yakawa sio ya kunifanya nitabasamu. Nimesikitika kweli. Nafikiri wakati mwingine nitaweka masomo ambayo yatanifanya niwe na tabasamu. Kutabasamu ni ustaarabu kwa maana ya kwamba ni hisia chanya, unaamsha hisia chanya kwa mtu mwingine. Kwa kuwa na mwamko wa kukusikiliza zaidi, wa kuhusiana na wewe zaidi na kadhalika na kadhalika. Sasa somo hili si la watu wazima, itakuwa labda la watoto na vijana, maana ndio kuna tumaini. Maana utafundisha ustaarabu mtu mzima. Tulijifunza hapa mambo ya tabia. Ustaarabu utafundisha mtu mzima. Kwa tutaenda hivyo wale watu wazima kama mimi na sisi tutachukua kitu kimoja viwili, lakini zaidi watoto na vijana labda ndio watasaidika. Ustaarabu ni afya. Ni afya ya jamii, ni afya ya hisia. Tulisema afya kwa ujumla wake, kiakili, kiroho, kimwili, kijamii. Ustaarabu ni afya ya jamii ya hisia, kwa maana ya kwamba ili mambo yako yawe mazuri, ili tutembee kwenye maisha bila kugongana, ni lazima kuhusiana vizuri na watu wengine. Na tumeshasema pia kwenye maisha ni vitu vidogo vidogo tu kwenye mzani ndio vinaleta uwiano. Kwa kuongeza kidogo punje za mchele kwenye mzani pale, au kwa kupunguza, ndio mzani unawiana na kugonga kilo moja. Si mambo makubwa. Sasa watu wanajua aina mbalimbali za akili. Tunajua aina mbalimbali za akili. Moja wapo akili tunayojua ni akili ya darasani, intellect, akili ya darasani. Lakini sisi kitaalamu tunajua na kwenye afya ya jamii kwamba akili ya darasani haikusaidii sana kwenye maisha ya kawaida, namna ya kuhusiana na watu, kwa sababu Mungu ametuumba sisi binadamu kwa ajili ya kuhusiana. Kwa hiyo inawezekana mtu akawa na daktari mzuri kwa mfano, amepata A zote, lakini anakosa akili ya jamii, social intelligence, na akili ya hisia, emotional intelligence. Kwa hivyo hata kuwa daktari mzuri kwa vipimo vya watu, maana watu ndio wanapima wewe ni daktari mzuri au mbaya kwa jinsi unavyohusiana nao, jinsi ambavyo unaweza kuwasikiliza na kujiweka kwenye nafasi zao na kuweza kuwahudumia. Afya ya hisia ni nini? Emotional intelligence ni hali ya kuweza kutambua hisia zako, kuzifanya zikutumikie wewe hisia zako zikutumikie na si zitumike kinyume chako. Emotional intelligence. Na ya kijamii, social intelligence, ni namna ya kuhusiana na watu. Huu ni ustaarabu wa kawaida kabisa, lakini watu wengi tunakosa hiyo. Kwa nini muhimu kuwa wastaarabu? Kwa sababu inatusaidia tusigongane kwenye maisha, tuwe na usalama, kila mtu atapita kwenye njia yake. Ni kanuni za maisha ya jamii. Utajua jinsi ya kuhusiana na watu, utaenda vizuri, mambo yako yatakuwa mazuri. Inatusaidia kuchukuliana, kuvumiliana. Kwa mfano, mara nyingi tunahukumiana kwenye maisha. Unamwona mtu amefanya kitu fulani, unahukumu, lakini hujui anachopitia. Lakini tulijifunza hapa pia aina za watu, haiba na hulka. Hii ni sehemu ya afya ya jamii na ya hisia, kwa maana ya kwamba Kuweza kujua aina mbalimbali za watu na kujua jinsi ya kuhusiana na kila mmoja kutokana na utofauti wake. Hii ndio inaleta amani kwenye maisha. Inaleta amani, inaongeza utendaji, kuwa makini. Lakini tumeshasema badiliko la kweli la mtu linatoka ndani, la tabia, si nje. Kwa ndio maana nasema hii itakuwa ni kwa ajili ya watoto na vijana. Lakini watu wazima tabia inawezekana imeshajengeka, hana ustaarabu tangu huko chini ya kufundishwa. Sasa leo huwezi kumfundisha mtu mzima ustaarabu. Ndio unaona kwenye makampuni fulani fulani wanajitahidi, wanaenda kufundisha namna ya kutabasamu, kutabasamia wateja wao, namna ya kuwaongelesha vizuri, namna ya kufanya hivi. Lakini mtu huyo huyo umeenda benki kwa mfano, niseme benki, hospitali, ametabasamu na nini, alafu dakika moja tu umekutana naye sehemu nyingine amekuwa mtu tofauti, kwa sababu ni kitu cha nje, si jambo linalotoka ndani. Tabia ya kweli inabadilika kutoka ndani. Sasa ustaarabu kimwili, tunajua ustaarabu, tunaambiwa tuwe wastaarabu kwenye kula, kwenye kunywa, kwenye mavazi, kwenye mienendo yetu. Siwezi kuongelea zaidi huko, hayo ni mambo ya kawaida tunayajua. Kwenye mipaka na heshima ni mambo madogo tu, lakini unaona watu kwenye sehemu, kwenye mkusanyiko, kuna kupanga mstari. Huu ni ustaarabu, kupanga mstari. Lakini unakuta mwingine amekuta mstari, anatoka huko anaenda kule mbele, kwamba anajipa umuhimu zaidi ya mwingine. Hii tayari inaamsha hisia hasi kwa wale wenzako, kwa hiyo hawatahusiana na wewe vizuri. Kwa hiyo unajiathiri wewe, lakini unawaathiri wao. Lakini kusubiri zamu, ndio maana kunakuwa kuna utaratibu fulani kwamba tutaenda kwa utaratibu huu. Lakini kwenye maisha kawaida unahitaji kitu, omba, si ndio utaratibu wa kawaida, omba. Usifikiri kwamba mtu anajua anahitaji kwa hiyo atanipa. Ustaarabu wa kawaida, unahitaji, omba, alafu utapewa au utapewa pia, ukubali matokeo. Lakini pia kushukuru, kuna watu ni walalamishi, yani umemfanyia kitu lakini hana shukrani, analaumu. Kwa hiyo inaamsha huyu mtu ambaye hana shukrani, inamwathiri yeye na yule mwingine, kwa sababu inaamsha hisia hasi kwa yule mtu mwingine, kwa hata kuwa na hatajisikia kumsaidia tena wakati mwingine, inamharibia yeye. Lakini kuomba radhi, kusamehe, umeazima kitu rudisha, ni ustaarabu wa kawaida. Lakini kusaidia watu, kujitolea, hii pia ni afya ya jamii. Inakufanya wewe unajisikia vizuri, lakini inaweka mahusiano mazuri na wale watu wengine. Sasa niongelee pia hapo kwenye simu, ustaarabu kwenye simu. Wanasema, rafiki yangu mmoja ndio anaijua hii vizuri, anasema ukipiga simu, piga kidogo tu, sekunde chache, umepiga, haipokelewi, kata. Sio ndio unapiga, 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 yani unamkera yule mwingine. Kwa hiyo uwezekano kwamba atakutendea vizuri kwa hilo swala lako ni mdogo, kwa sababu inaamsha hisia hasi kwake. Watu wanapiga, anaendelea kupiga. Piga kidogo, tulia. Alafu ndio maana wameweka message na nini, andika ka message pale. Mimi napenda wazungu wanasema leave a text. Umempiga, hajapokea, unamwachia ka message, atajibu. Sio umekazana kupiga piga ma message, umetuma ma message mangapi, unaanza kufikiria kwamba itakuwa kwa nini hajapokea, kwa nini? Usijiulize maswali ambayo hayana majibu, yeye ana majibu. Lakini nimesema ndio maana kuna message pia. Wakati mwingine utaandika ujumbe, wakati mwingine utapiga, zote hizo zinatumika. Ndio ustaarabu, sio ukazane tu wewe unataka kupiga tu, lakini pia ukipigiwa umekuta kuna mtu alipiga, jibu. Ndio ustaarabu wa kawaida, jibu. Umekuta message mtu amekutumia, jibu. Ndio ustaarabu wa kawaida. Sasa hiyo sifikiri kama tunaweza kufundisha watu wazima hiyo. Mitandao ya kijamii siku hizi ndio kabisa afya ya akili. Mimi naitwa afya ya mtandao. Watu huko kwenye magrupu, mtu ametuma kitu, wameshamvamia watu sasa mimi nashangaa. Kwenye grupu wako watu wengi, kwa hiyo kama mtu ametuma, labda kama amempoint mtu fulani, la sivyo ni ujumbe tu uko pale. Mtu utasikia mwingine kaanza huko. Hii ilitakiwa kweli kutumwa huku. Hivi yani watu nakuambia mimi na kuna shida sana, watu wanaumwa, watu wanaumwa. Watu wanaumwa.
Yaani ameshamvamia mtu, ameshasema maneno makali, ameshajibu hivi. Watu huko kwenye mitandao ya kijamii wanashushana heshima, wanashushiana heshima. Mtu anakufanya unajisikia huna thamani, ataandika neno pale. Hiyo ni muhimu. Kwenye magrupu tuko watu wengi, si unatuma, unakaa unasubiri yule muhusika atajibu. Alafu kama sivyo, si wewe moja kwa moja, si unakaa unaangalia, unasoma ujumbe, unauacha. Watu hawajajua kwamba una uchaguzi kwamba hata huko kwenye mitandao ya kijamii una uchaguzi kujibu au kutokujibu, kukaa kimya au kusema kitu. Una uchaguzi. Ndio tumesema emotional intelligence. Mtu amekuvamia, lakini una uchaguzi wa kuamua kukaa kimya ili umwache yeye ndio aonekane mbaya. Lakini watu wanalumbana huko, wanajeruhiana. Lakini mitandao ya kijamii pia ustaarabu wa kawaida. Kama tumepiga picha kwa mfano, tuko kundi, wewe kwa nini unachukua picha yangu unaiposti sehemu? Ustaarabu wa kawaida ni lazima, tuko 20, lazima uombe kila mmoja kwenye ile picha. Kila mmoja umuombe ruhusa kwamba ni nani, yeye akishakubali, kwa sababu ni hitaji lako kwamba uweke sehemu hiyo picha, lakini labda si hitaji langu. Kwa lakini ustaarabu wa kawaida hamna. Watu unakuta ameshaposti huko, inaleta madhara bila kujua. Huwezi kujua watu wameaga nini, wameaga wapi, huwezi kujua. Kwa hiyo unasababisha matatizo kwa mtu mwingine bila kujua. Kwa hiyo tuwe na ustaarabu pia huko. Lakini maoni, tutoe maoni chanya. Mara nyingine kwenye mitandao ya kijamii tunaona kuna matukio yanatokea kwenye jamii mbalimbali. Watu tunakejeli, tunakebehi, tunafanya utani, lakini ujue ni watu wanaathirika. Lakini pia tunasambaza, tunasema kanuni moja kubwa. Siku hizi tunasambaza sana taarifa, lakini kanuni moja kubwa, kabla hujasambaza, umepata ujumbe wote, kabla hujausambaza ujue kwanza ni kweli. Sasa wewe tukio limetokea huko Dar es Salaam, huko hapa, utajuaje kama ni kweli? Kwa maana yake hiyo tu ya kwanza, hutakiwi kulisambaza kwa sababu wewe hujui kama ni kweli. Lakini cha pili ni ujumbe mzuri. Huo ni ujumbe mzuri. Kama sivyo basi usiusambaze. Lakini cha tatu ni muhimu. Lakini huku sasa mtu ameshapata, anatuma huku, haina taarifa ya ukweli, si taarifa nzuri, ni kumchafua mtu. Hii ni mbaya sana, si ustaarabu, si ustaarabu. Lakini tumesema mengine kwenye mawasiliano ya kawaida, kusikiliza, ukae umsikilize mtu. Lakini siku hizi ustaarabu hakuna kwenye mambo ya vyombo vya kielektroniki kama simu. Unaongea na mtu yuko anaangalia simu, hiyo sio sawa, inaonyesha kwamba hujamjali, hujampa umuhimu. Ukiwa unaongea na mtu muangalie, mpe muda wako, onesha kwamba unajali na kile anachoongea, unafuatilia kwa ukaribu. Lakini pia namna ya kukaa inategemea na mazingira mbalimbali. Hapa kwa kumalizia niongelee sasa kanisani. Watu wanasimama huko kanisani, huko kwenye kuhudumu, mtu sijui kaweka mikono mfukoni. Hilo si eneo la ibada. Ukiwa sehemu fulani ndio utaweka mikono mfukoni. Naongelea kwa wanaume hapa. Lakini kanisani huwezi kuweka mikono mfukoni. Lakini kanisani pia tumekuja wote kwa lengo la kuomba, kuabudu na tukae tutulie. Watu ndio kukatiza katiza hapo mbele, huo sio ustaarabu, mnatutoa kwenye uwepo. Hii milango ya mbele huko tuachage ya wale wahusika, wengine tutumie nje. Ustaarabu ni unatoka taratibu unapita huko, lakini watu wanakatiza wanakatiza. Hiyo hapana. Wasabato hapa nawasema zaidi, mtanisamee. Kwa hiyo sasa muda wetu umeisha, lakini ustaarabu ni kitu cha kawaida. Wazazi tusaidieni kufundisha watoto ustaarabu. Ni mambo madogo madogo, lakini ndio yanaleta utofauti kati ya mtu ambaye atahusiana vizuri na mwingine, lakini na yule ambaye watu wataona kama analeta sumu kwa sababu tu amekosa hivyo vitu vidogo vidogo. Mungu atusaidie sana.